Limesababishwa na binadamu, hasa watawala. Maji haya yote sio ya mvua, yamefunguliwa kutoka mahali fulani. Hata hao mamba wamefunguliwa kutoka mahali fulani. Hata hao viboko wamefunguliwa kutoka mahali fulani. Mashamba yenu yamezama, na kosa lenu sio kulima. Kulima ni kawaida, mlime mpate mazao ili mpate chakula, si ndio hivyo? Na hawezi kulima popote, lima sehemu ambayo unaweza kuvuna mazao, si ndio hivyo? Na mlilima mkijua maji hatafunguliwa muda wote, si ndio hivyo? Wangewaambia mwaka jana, ina maana msingelima, sio? Wanawaambiaje mazao? Wanawapaje taarifa juu ya maji kufunguliwa wakati ufuta unatoa maua, mahindi yameweka, mmeshapanda mpunga? Sasa kosa kubwa liko hivi, nisikie kwa makini, naomba utulivu. Liko hivi, hili bwawa la Mwalimu Nyerere linalojengwa kwenye bonde la mto Rufiji halina shida, kwa sababu tunahitaji umeme, si ndio hivyo? Shida ipo kwenye upembuzi yakinifu. Hawakuona mbali, hawakuangalia mbali. Walipopewa tenda hii ya kujenga bwawa hili, wasimamizi wakuu TANESCO wakiwa chini ya TEKU, wao wakatumia upembuzi wa mwaka 1970. Mwaka huo 70 na 72 ulikuwa na utawala wa Nyerere, mnakumbuka vizuri. Nyerere alitaka kujenga hili bwawa. Alipotaka kujenga bwawa hili, akakodisha kampuni moja ya MOS kutoka kule Norway, ikaja mpaka huku, wakati wa kazi mlikuwa wachache, si ndio hivyo? Mwaka 70 kwani walikuwa watu huko, si kwa mapori tu. Kwa ilikuwa rahisi kuachia maji wakati huo kwa sababu ilikuwa mapori. Sasa walipopewa tenda hawa miaka 50 baadaye, maana bwawa limeanza mwaka 2018. Sasa miaka 50 baadaye, badala ya kuanza kufanya tathmini vizuri, ni madhara gani yanatokea kibinadamu kwenye ujenzi wa bwawa hili, hawakufanya upembuzi huo. Wao wakaanza kujenga kwa kutumia tathmini ya mwaka 1970. Matokeo yake ni kwamba hawakufuata sheria ya mazingira ya mwaka 2013. Hawakufuata sheria ya vyanzo vya maji ya mwaka 2009. Hawakufuata sheria ya mambo ya umeme ya mwaka 2008. Mpaka mambo ya wananchi kuongezeka population hakutathmini vizuri. Matokeo yake wamejenga bwawa kubwa bila kutathmini, bwawa limejaa maji, wanafungulia maji kuliokoa bwawa lisije likabomoka. Haya maji yanaelekea kwenye mashamba ya watu. Kwa mafuriko haya yametengenezwa na binadamu. Serikali lazima wakubali kwamba wao ndio wamesababisha madhara haya mliopata kwa kulifungulia bwawa hilo maji yaje kwenu. Na kwa sababu hiyo serikali lazima wawajibike, walipe mashamba yenu, walipe mazao yenu, walipe nyumba zenu, walipe vitu vyenu. Mradi mkubwa wenye trilioni 6.5 wawaze namna ambavyo imeleta madhara makubwa. Nchi imekuwa kila mtu anayekaa karibu na miradi, baada ya kufaidika na miradi hiyo, miradi inamharibia maisha yake. Kwa hiyo niombe serikali wajibishe kuja kufanya tathmini, kuangalia mashamba ya kina nani yamezama, yamepotea, mlipwe, sio kupewa mbegu. Walete Hata unga, sio? Ile mbegu ina sumu, huwezi ukakala, sio? Unapewa mbegu leo, mashamba yamo ndani ya maji, ukaipande wapi? Na wanasema wataendelea kufungulia maji mpaka tarehe 25 mwezi wa 5, na msimu wa kilimo umeshaisha, unakwenda kupanda mbegu kiangazi. Naomba kitu kimoja.